By Azimio Coalition. Let's focus on other news where a middle-aged man in Mlolongo, Machakos County is seeking justice after he was allegedly assaulted by a police officer who later hit him with a car. William Mwanzia claims that the officers based at Mlolongo Police Station have been trailing him following a disputed love affair with a woman. He says the officer with two other men trailed him at a quarry where he had gone to collect construction materials, beat him and later hit him with a car. Mwanzia says since that day, his life has never been the same. He got his right leg fractured and his head injured. However, area police boss Joel Limo says the officer in question is rogue and on the run.
Na niliona hiyo gari imekuja mbio mahali nilikuwa. Ikikuja ikitaka kunigonga nikaitokea. Ikarudi tena ikaturn tena ikirudi mahali nilikuwa. Nilikuja ikanigonga mguu, ikapita juu yangu ikanipitia hapa kwa magoti ikavunjika. Vile walishuka wenye walikuwa ndani, kulikuwa na askari mwenye alikuwa anaendesha gari. Vile nilimfuatilia nilipata anaitwa Lawrence Njue Munene wa Mlolongo Police Station. Askari vile alishuka alikuwa ameshika ile nati kubwa, nati ile ya kufungua gari ile kubwa yenye inakuanga na handle. Ndiye alinigonga naye hapa kwa kichwa. Alikanigonga kichwa nikapoteza fahamu, damu ikamwagika na wakaenda. Hata watu wenye walikuwa hapa, mama ndio alikuwa ananiambia wametoka hapo akisema wameniua, na wakaenda kabisa. Wenye walinisaidia hapo ni askari wa Mavoko SNP. Ndio walikuja, walikuwa tu patrol zao, wakakuja hapo wakanibeba na pikipiki wakanipeleka Athi River level 4.
Moving on to other news, water levels in the country have gone